Ndugu zangu, iko hivi. Unajua watu wengi wanafikiri labda niko nachambua hii vita kwa mapenzi. Hapana. Kitu ambacho unapaswa kujua ni kwamba taarifa unazotakiwa kuzipata ni taarifa za ukweli. Yaani bila taarifa, hakuna taarifa ya kubalance. Kubalance maana yake unataka kukaa sehemu moja. Hapana. Iko hivi. Kutokana na wachambuzi wa siasa, uchumi na vita, wamesema hivi kutoka Marekani, Mark Milley ni Chief Staff Commando wa Marekani amesema hivi, siku ya kwanza mpaka siku ya nne ya Israeli na Marekani kumshambulia Iran wametumia zaidi ya bilioni 3 na milioni 700 ya dola. Na mategemeo na malengo ya Marekani walikuwa wanataka kuimaliza vita vya Iran ndani ya siku 5 peke yake, yaani tarehe 28 kufika mpaka tarehe 4 vita iwe imekwisha. Na ndio maana malengo makubwa sana ya Marekani walitaka kugonga zile sehemu kubwa na tegemezi za Irani, alafu kisha wawaue viongozi wao, then wawachonganishe serikali na raia wao, iwe rahisi kwao kushinda, kama walivyofanya mpango huu Iraq, Pakistan, Sudani na Libya. Ndio tekniki zao, na ndio maana kukupa mfano, mwezi wa 11, mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza palikuwa na maandamano nchini Iran ambayo iliorganiziwa na Marekani na Muisraeli. Ule ilikuwa ni mfano wa kuimpeach huo mfumo kwamba tukiingia kwenye vita tuwagombanishe, ili wakigombana ndani wakose hiyo strongness, kisha tuwapige. Sasa Marekani alivyovamia tarehe na Muisraeli walivyovamia tarehe 28 mwezi wa pili, hawakutegemea comeback ya Irani kujibu kuzipiga hizi nchi nane, yaani hizi bezi nane za Marekani ambazo ziko Kuwait, zilikuwa Bahraini, zilikuwa Saudi Arabia, Qatar, Iran, Jordan pamoja na Israeli yenyewe na Umoja wa Waarabu UAE, United Arab Emirates. Sasa wakashangaa, akasema hapana, okay. Wakapiga tena ile mara ya pili, ndio akatangaza kumuua Ayatollah Ali Khamenei. Sasa wakashangaa kwa nini hizi nguvu Irani mpaka leo hii yuko nazo, amezitoa wapi? Ndio maana Trump akachukua nafasi ya kuongea na rais wa Italy ili kuweza kuintervene kumwambia Iran a ceasefire, asitishe mapigano. Iran wakasema sisi tumejipanga vita kiuchache miaka 10, tuko tayari kwa lolote lile. Sasa mategemeo ya Marekani na Israeli ilikuwa ni kwamba Wairani wataingia barabarani, na ndio maana tarehe 5 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa tatu Marekani na Iran, Trump na Netanyahu walisema Muirani yeyote ambaye yuko tayari kuingia barabarani aingie barabarani, sisi tutamsapoti. Wairani hawakuingia barabarani, ikawa ni the very big disappointed. Na mistake ambayo Marekani ilifanya ni kuivamia Iran mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni mistake, the big mistake that walifanya Marekani. Sasa nini inawashitusha? Inawashitusha kwa nini Iran amekuwa na hichi kiburi siku 14. Leo tunaongelea ni siku ya 15 ya vita, mapigano yanaendelea. Juzi Trump alitangaza umepiga sehemu 5,000 kuivunja nguvu Iran, haiwezi kurusha mabomu tena, wala hizo drone zao haziwezi kuruka. Jana baada ya futu Tel Aviv, Gaza dadi. Sasa tunapochambua haya maswala si kwamba tuna eti kwamba sio tunapendelea, no. Tunajua nguvu ya Marekani ilipo. Marekani imewekeza kwenye nguvu ya jeshi bilioni 895. Iran masuala ya defensive imewekeza Bilioni 15 na milioni 400, anamshinda zaidi ya mara 60. Lakini vita ni strategy. Ukifuatilia msemaji wa Iran anakuambia tumesoma Marekani ndani ya miaka 20 na zaidi kwenye vita vya Iraq 2003. Sasa watu nikikwambia Marekani na Israeli wameshindwa, usitegemee kumuona Marekani ametekwa matekwa. Sijui mnapenda kuona kama Marekani sijui kama California imepigwa, Los Angeles iko chini, Washington DC imeanguka. Haiko hivyo dadi. Kitendo cha Muirani kumaliza hizi bezi za Marekani zilizoko nchi za Gulf, Mashariki ya Kati, Marekani ameshindwa vita. Gharama ya saizi imetimia zaidi ya bilioni 12 ndani ya siku 15. Ni matumizi makubwa ya fedha, haijawahi kutokea. Na ndio maana unaona wanasiasa wa Kongo ndani ya Marekani wanasema hapana, umetuingiza hasara na kutuisha watoto wetu, hii vita tukupasha kuingia. Sasa ukisikia ameshindwa, haimaanishi kwamba eti Marekani kapigwa. No, mpangilio wake ulikuwa ni kumaliza vita siku 5. Vita vimeenda siku 15. Leo tunaongea siku 15, wiki mbili na siku moja. Marekani ameamua kuintervene tena, kumtumia Putin, rais wa Russia, kuingilia kati kuweza kumshawishi Muirani atulize vita pamoja na Pakistan. Iran amesema hapana, hatukubali. Jana wachambuzi wa siasa, rais wa Umoja wa Ulaya anasema hivi, mfaidika mkubwa wa vita hii ni Mrasia na waathirika wakubwa wa vita hii ni Mashariki ya Asia ambao ni Mchina, Mjapanizi, North Korea na South Korea, Mongolia pamoja na Taiwan. Hawa ndo waathirika wakubwa, lakini Mchina sio mwathirika kwa sababu na yeye ndo yuko anafanya biashara ya mafuta na Iran. Iran inatoa ripoti mapato yanayotokana na mafuta ndani ya wiki mbili hizi za vita inashinda mapato ya miaka miwili ya biashara ya mafuta waliyofanya 24 na 25. Na Marekani inaishutumu Russia kwa kumpa mbinu Muirani kuendelea na hii vita, kwa sababu vita vinavyoendelea baina ya Russia na Ukraine ambavyo vilianza 2022 vimechukua saizi muda wa miaka 4. Huo mfumo wa kuongeza muda wa vita ndio Muirani amepewa na Mrasia kwamba wewe bwana usimalize vita haraka, wewe peleke vita taratibu taratibu, yaani fanya tu serikali isiwe stable na raia wawe stranded. Yaani umekaa saa hizi wewe na familia yako huko unakula, bomu linapigwa barabarani, unakimbia kwenye handaki, unakaa masaa 7. Ukirudi tena huko umetulia, hujafanya hivi, shule haziendelee kule. Yaani Tel Aviv saa hizi ni Gaza. Sasa mimi nilifikiri Marekani peke yake ndo anaomba vita viishe na Muirani. Jana na Muisraeli jana wameunda cabinet. Wameunda cabinet wakimtumia Putin aende kushawishi vita viishe. Na hii ndiyo sehemu Putin alikuwa anaisubiria, kwa sababu lazima mumtolee sanctions zote, vikwazo vyote, alafu mafuta yake hatouza kwa discount alivyokuwa anamuuzia Muiran, alivyokuwa anamuuzia Muhindi. Saizi bei imepanda. Na waathirika wakubwa wa hii vita, mimi naonea huruma nchi za Ulaya maskini. Nchi za Ulaya ndio zimeathirika sana, kwa sababu wao wanategemea 70% ya mafuta kutoka nje na gas. Na huo mfereji wa Hormuz unapitiza 22%, alafu kuna mfereji mwingine chini huku huko Yemen, huko nchi ya Yemen huku inaitwa Bab al Mandab, unakaribia kufungwa na wao, unapitisha 12% ya mafuta na gasi. Sasa ikifungwa hivyo, Afrika madhara itakuwa makubwa sana. Ulaya ndio itakuwa kabisa, kwa sababu Ulaya baada ya Russia kuendesha vita vya Ukraine walimpiga sanction, walimwekea vikwazo vingi sana. Sasa hawana jinsi Lazima wamtolee. Ndio maana Umoja wa Ulaya umesema mfaidika mkubwa wa asilimia 90 wa hii vita ni Mrasia, na ndio maana.